Majina naitwa Daniel Kure, afisa mauzo na masoko mwandamizi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Siku ya leo nitawaletea taarifa za mradi wetu mkubwa kabisa katika nchi yetu, mradi unaoitwa Morocco Square. Mradi huu wa Morocco Square ni mradi ambao una majengo makubwa manne. Kuna majengo ya ofisi, kuna jengo la hoteli, kuna jengo la makazi au tunaita apartment. Na ni mradi ambao kwa sasa hivi umekamilika kwa maana ya kwamba kuna majengo ambayo tayari yameshaanza kutumika. Kwa sasa hali ya mradi ni kwamba kwa wale ambao walinunua nyumba tayari wameshaanza kuishi, wamehamia tayari. Lakini pia tumeshakabidhi jengo la hoteli kwa mwekezaji wa hoteli. Jengo la ofisi tunaendelea kulipangisha na majengo ya ofisi yako mawili, kwa hiyo tumeanza na jengo moja. Tuna jengo lingine la ofisi pia ambalo lina sehemu ya kuweza kutua helikopta, kwa sababu wakati tunajenga mradi huu wazo letu ilikuwa ni kutengeneza kituo kikubwa kabisa cha biashara, ndio maana tukawa na sehemu ya kuweza kutua helikopta. Ukijua tutambua ya kwamba kadiri jiji letu la Dar es Salaam linavyozidi kukua ndivyo ambavyo changamoto za barabarani zinazidi kuongezeka kama foleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na uchumi wetu unavyozidi kukua, baadaye tuliona mbali inaweza ikatokea wafanya biashara kukawa na huduma za helikopta kama tunavyoona katika miji mikubwa duniani. Kwa hiyo ukiacha hayo majengo ya ofisi ambayo kama nilivyosema awali tunapangisha, lakini pia tunauza. Hii ni fursa nyingine kubwa sana kwa wale wa makampuni au wafanyabiashara ambao wanahitaji kumiliki majengo ya ofisi. Majengo ya ofisi pia unaweza kuyamiliki, kuna utaratibu wake, utapata hati kama ambavyo unapata hati unaponunua nyumba. Kwa hiyo hii ni fursa ya pekee sana. Na ukiangalia thamani ya majengo ya ofisi pia ni kubwa sana, na ni sehemu ambayo kwa sehemu kubwa tulikuwa tujaingia kwa kasi, lakini ukiwa katika mradi wa Morocco Square hiyo fursa unaipata. Lakini ukiacha pia majengo haya ya ofisi, makazi na hoteli, pia tuna sehemu kubwa kabisa kwa ajili ya maduka, kwa ajili ya supermarket, kwa sababu tunajaribu kuangalia pia kwamba jengo hili litabeba watu wengi na lazima wapate huduma katika sehemu hii. Ndio maana kuna maduka pale ya nguo, kuna maduka ya vifaa vya elektroniki, kuna mall kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani, kuna sehemu za chakula na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni mradi ambao utatoa huduma kwa wale ambao watakuwa wanafanya kazi pale, watakuwa wanaishi pale, wanaokuja kutafuta huduma za hoteli. Kila mmoja anayekuja pale atakuja kupata huduma yake ambayo anahitaji. Kwa hiyo ni mradi ambao una upana wake na umeangalia mahitaji mengi yanayohitajika kwa ajili ya watu mbalimbali.